Katika viwanja vya Mtufaani Mwera, ambapo mkuu wa wilaya wa Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi atasikiliza kero za wananchi, vile vile atazungumza nao wananchi wa shehia tano ya wilaya hii. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua nini kinaendelea hapa Mtufaani.
Matatizo yaliyojitokeza, kumeingia wimbi la kupigwa watu siku hadi siku, lakini mheshimiwa, watu hawa wanatoka Magharibi B kuingia Magharibi A, kuutumia mpaka wa skuli ya Tutu ya Kinuni kupitia njia ya jeshini mpaka Amani, ikiwa mchana ikiwa usiku. Sasa hili limekuwa tatizo katika sheria zetu za Magharibi A.
Hii ya Michikichini maji, sisi maji hatupati kwa sababu maji tunachukulia kutoka jeshini, lakini anayofungua maji kutoka Kinuni ni kwamba sisi maji hatupati. Anatupa maji siku moja, tunakaa siku 4 maji hajatupa. Na hiyo siku anaotupa maji basi inafika saa 6 anatufungulia maji, saa 9 anayafunga, au anafungua saa 3, saa 6 anayafunga. Kwa hiyo nakuwa sisi maji hatupati, tunatumia maji ya mto, na watoto wetu wote wana vichocho, wanaumwa sasa hivi homa za vichocho. Kwa hiyo tunaomba msaada wako mkuu wa wilaya utusaidie kwa suala hili. Suala la pili, tunaomba barabara yetu ya Mwera Hawai shehia ya Michikichini. Tumechoka kutoka kwa bodaboda mpaka tukafika barabarani. Sie wengine hatuna uwezo huo, inabidi tupige mguu mpaka tufike barabarani. Kwa hiyo tunaomba tupewe ruti yetu.
Halifu siku zote, ndugu zangu, wazee wangu nyie, kuna mambo kama matatu ya msingi. Kwanza, kuwe na kitu ambacho ni fursa mhalifu kukitumia, lakini kitu chingine awepo mhalifu mwenyewe. Alafu kitu cha tatu, kuwe hakuna ulinzi wowote. Kwa hiyo kama vichaka mtaviacha, mmempa fursa mhalifu afanye uhalifu. Na kichaka hiki sidhani kama kinamhitaji mheshimiwa hapa, mkuu wa wilaya kapike kichaka, au kama kichaka kina mamlaka nyingine, mheshimiwa na mimi na sisi huku ni mamlaka za serikali, tutajua namna ya kufanya. Kama pakushauri, pa kuelekeza, tutajua cha kufanya. Ila kama mahala pengine kuna kichaka, hicho kichaka tukakiondoshe, tusitoe fursa kwa wahalifu wakafanya maficho.
Sisi kwa niaba yenu tunaishukuru sana serikali hii ya awamu ya 8. Barabara hizi tulizoea kujengwa kwa kiwango hicho cha changarawe, tunaita kiwango hicho cha kifusi, lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake na ahadi alizozitoa Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, barabara hizi zitajengwa kwa kiwango cha lami. Haijawahi kutokea wala haijawahi kufikiriwa. Kwa hiyo tunatambua tuna barabara nyingi katika wilaya yetu. Katika awamu hii tumepata hizo, tutapata hizo kilomita 31.5 na tayari kilomita 6.1 imekamilika katika wilaya yetu. Kwa hiyo katika kipindi cha muda mfupi hii cha miaka miwili barabara hizo zitakuwa zimekamilika na tutapata kupendekeza barabara nyingine. Ndugu wananchi, tuwe na tahadhari. Kwa wale ambao tunajenga hatujaweka umeme, lakini tumefanya fitting muda mrefu, miaka pengine umejenga wewe tangu umeme unaanza kuingia, mambo yanakwenda yanabadilika. Hebu tujaribu kufanya utafiti, kufanya uchunguzi katika nyumba zetu ili tuwe salama. Tungekuwepo na wataalamu wa ZECO wangesema vizuri. Tunatamani sana. Sasa hivi mafundi wameongezeka, kila anayetoka chuoni hana hata ajira, hana yote, kaenda field tu anaweza kufanya fitting, unamwita. Hapana. Mimi nakumbuka zamani kutaka kutia umeme mpaka ZECO wanakuja mafundi wanakufanyia fitting, wanafanya kila kitu, lakini sasa hivi sisi tunafanya fitting wenyewe.
Kwa hao watu ambao tunawaamini ni wazuri, lakini nafikiri kuna jambo, kwa sababu hatuelewi haya majanga yanasababishwa na nini. Na wananchi, naomba mfahamu kwamba shehia sita zimeungana pamoja. Kwa hiyo na nyinyi watoto mnao, lakini waliokuwa si watukutu huku kwenye ulinzi shirikishi sio chaka huku, ukajijua we mkorofi ukasema ngoja nikimbilie huku, ili hao wakipanga mipango yao wewe unatoa taarifa. Hapana, na hatupokei watu wa namna hiyo, na ndio maana kila anaoingia usifikiri kaingia tu, lazima tummurike murike, tumjue yeye nani, kweli anakuja kusaidia ama na mambo yake. Kwa hiyo tuwahimize vijana wetu waendelee kuingia, na naomba niseme vijana wetu tunawapongeza, na swala lile la uzinduzi, kwa kuwa afande kamishna amepata udhuru leo, tutakuja kulizindua maalum kwenye ukumbi maalum tukiwa wenyewe sote na vizuri, tutapata kupeana mafunzo, lakini na tutazindua. Lakini tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana sana sana, tunawatakia kila laheri. Naomba niahirishe mkutano huu mpaka siku nyingine inshallah tutakapokuja kuitana tena. Asanteni.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, imani yangu umepata kujua mengi na umesikia mengi kutoka kwa mkuu wa wilaya wa Magharibi A, Mheshimiwa Suzan Peter Kunambi alipozungumza na wananchi wa shehia tano za wilaya hii. Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalifat Ahmed. Tutakie siku njema. Kwa heri.